Karibu sana ndugu mtazamaji wa Mijikenda Alas TV Online. Ni kwamba leo hapa kuna story fulani ambayo imekuwa inatapakaa sana, ni kwamba kuhusiana na mama mmoja ambaye anaishi, ambaye anafanya kazi kule maeneo ya Uarabuni, ambapo ni kwamba ameweza kutoa hisia zake akisema kwamba basi kule aliko Uarabuni kwa sasa anateseka, hivyo basi anaomba msaada aweze kurudi hapa nchini Kenya. Kumekuwa na visa sana vimekuwa vikitapakaa sana hasa maeneo ya kule Saudi Arabia, ambapo wale wasichana ambao wanaenda kule wanakuwa wanateseka zaidi. Tumekuwa tukipata kwamba visa vingi zaidi vimekuwa pale vikiwa vinaripotiwa kila kukicha. Na hapa basi kuna mama mmoja hapa ameweza kutoa hisia zake pale akisema kwamba anaumia sana na anachohitaji basi anahitaji aweze angalau kurudi Kenya ili kwamba angalau aweze kuona familia yake. Anasema kwamba ajenti ambaye basi aliweza kumchukua pale kwa sasa haona mawasiliano mazuri, na pia anasema kwamba mateso anayopata kule ni mateso makubwa zaidi. Anachohitaji tu ni kuona tu familia yake, ni kuona tu familia yake pale, wazazi wake pale huku nyumbani, nyumbani pia hapa nchini Kenya wameweza kusema kwamba mambo ambayo anayapitia kule ni mambo makubwa zaidi na zaidi. Ningependa tuweze kumsikia anachozungumza hapa huyu mama.
Saidie jamani, naumwa mimi. Nimekuwa hapa toka Jumatatu, niko hapa mimi. Nirudisheni nyumbani, nilikuja huku kufanya kazi, lakini naumwa, sijisikii vizuri, mwili wangu hauna nguvu, kila mahali pananiuma, na wenyewe wanasema walitoa pesa zao mimi.
Kama kawaida unavyokuwa unamsikia pale, ni mama ambaye anaumia zaidi. Tumekuwa tukipata kwamba wiki iliyopita tumekuwa tukipata visa kwamba kila kukicha watu pale wanaumia zaidi wanaoenda kule maeneo ya Uarabuni ama katika nchi fulani kuweza kutafuta ajira kule, wamekuwa wakilia sana, na ni kwamba serikali imekuwa pale ikilaumiwa zaidi kwa kutochukulia maanani maisha ya Wakenya ambao wanaishi kule maeneo ya Uarabuni ama nchi za Uarabuni. Na ni kwamba wazazi wake pale wameweza kuzungumza pale wakisema kwamba wanashtushwa zaidi, kwani hawajui mtoto wao aliko, je, anaendelea vipi kwa sasa.
VERONICA alianza kichwa. Kichwa ndio inasemekana inauma. Kichwa inauma kabisa na mwili wote unakosa nguvu. Kichwa ikianza kuuma mwili wote unakosa nguvu. Hiyo ndo shida kubwa ya VERONICA. Kichwa. Hospitali walienda wakampima wakamwambia hana ugonjwa wowote. Lakini mwenyewe anasema ya kwamba mimi ninaumwa. Na anayejijua ni mtu mwenyewe. Kama madaktari wamepima wamesema kwamba hana ugonjwa wowote, na yeye mwenyewe anasema kichwa kinauma, na kikianza kuuma mwili wote unakosa nguvu. Alafu iwe funzo, mimi nasema iwe funzo kwa huyu agency, yani huyo agency ajue ya kwamba anachukua wasichana wao wenyewe akiwaambia ya kwamba wanaenda fanya kazi Saudi Arabia, kumbe anawauza kwa pesa nyingi. Manake passport sidhani kama ni zaidi ya 250,000. 250,000, VERONICA alizikula wapi? Alizikula wapi 250,000? Manake passport haiwezi zidi zaidi ya 10,000. Serikali ifuatilie hizi agencies, zijue kwamba hizi agencies ambazo zinapeleka wasichana Saudi Arabia.
Kila kukicha pale tumekuwa tukipata ripoti kwamba basi kila kukicha visa vinakuwa pale vinaongezeka katika maeneo ya kule Saudi Arabia. Unapata kwamba wananchi wengi wakifika kule, wengi kule wanapata ama wanapata mateso, na ni mambo ambayo serikali imekuwa bado haijatupilia macho zaidi. Maanake ukiangalia kwamba embassy ambayo pia ipo kule maeneo ya Saudi Arabia, unaona kwamba shughuli bado hazijaendelea, lakini ni kwamba wanaomba msaada waweze kusaidiwa, angalau serikali iweze kuhakikisha kwamba inawasaidia familia hiyo.
Ngoja nakwambia pia hiyo family si nianze mimi, lakini kama nina mahali nina kastoko kidogo hapa, ndio niambie hao wenzangu nao wanisaidie. Mimi mwenyewe kwanza hata sijui ni pesa lini mia mkononi. Hai, Naona viunga tu vyende vikachukuliwe, hanigenile si hakuna. Tafadhali hao wote angekuwa kazini. Huyu mama kwa anapokea pesa zote hivi zifungishwa, hapati hata shilingi. Hai. Sasa hapa pako kitupu, pako kitupu. Kitupu kabisa. Na sasa maneno ni makubwa hilo hapa. Kama kuna njaa, kama kuna watoto wako shule. Haya, na sasa ndoka hakuna aliye amesimamia kweli kweli. Sasa naona hapo kuna uteseke, lakini fadhali tuteseke huku kwetu kuliko kwenda huko mbali ukaone pesa na hutazifanyia. Ukikuwa mgonjwa utazifanyia. Sasa hizo pesa haziliki, yani ziko moto mama, zizo za huko.
Ndugu mtazamaji, ningependa kusema kwamba asante sana kwa kuendelea kuitazama Mijikenda Alliance TV Online. Tutakuwa tunakujulisha ni jinsi gani mambo atakavyokuwa yanakwenda. Tutakuwa tunakujulisha hapa ndani ya MJK Live. Mimi najulikana kama Mwarandu. Kama ndo mara ya kwanza, hakikisha kwamba una subscribe ili kwamba usikose chochote ambacho kitakuwa kinatokea hapa, na chochote kitakuwa kinatokea tutakuwa tunakujuza, maanake hapa ndo nyumbani kwa burudani na habari za kuaminika. Subscribe.